Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu Waislamu, ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji, tukiwa katika durusu zetu za mwezi wa Ramadhan leo biidhnillahi azza wa jalla, katika hii halqa tutaelezea kuhusiana na mambo mawili. Tutaelezea kuhusiana na masharti ya uwajibu wa saumu, yani hayo masharti yakipatikana inakuwa ni wajibu kwa yule ambaye masharti yamepatikana kwake afunge. Lakini pia tutaelezea masharti ya kusihi saumu, kwamba ili saumu yako isihi ni lazima yapatikane mambo kadhaa, yakikosekana saumu yako inakuwa imeharibika. Masharti ya uwajibu wa kufunga, sharti la kwanza ni al-Islam, lazima mtu awe Muislamu. Hilo ndio sharti la kwanza. Ama mtu akiwa kafir haruhusiwi kufunga mpaka aseme la ilaha illa Allah, kwa sababu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ni sharti la kukubaliwa matendo ya mja. Yani sharti la kwanza la kukubaliwa matendo ya mja ni Uislamu. Hilo ndio sharti la kwanza. Likikosekana sharti hilo, basi matendo ya mja hayawezi kukubaliwa hata siku moja. Kwa hiyo kafiri la shaka kwamba ni wajibu afunge na ni wajibu atoe zaka, lakini lau kama atafunga na lau kama atatoa zaka na lau kama ataswali, ibada zake hazitokubaliwa mpaka aseme la ilaha illa Allah, akili kwa moyo na atamke kwa ulimi kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana aingie katika Uislamu. Mtu kama si Muislamu ibada zake hazitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amebainisha kwamba yoyote yule anayefanya ibada hadi ya kuwa yuko nje ya Uislamu ibada zake hazitokubaliwa. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, yoyote yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini, akataka dini ambayo sio Uislamu, hatakubaliwa. Hiyo dini yake haitokubaliwa na ibada zake zote hazitokubaliwa. Kwa hiyo lazima mtu ili akubaliwe funga yake na ibada zake zote, jambo la kwanza awe Muislamu. Jambo la pili awe amebaligh, albulugh, awe amebaligh. Na bulugh kwa maana awe na zile alama za bulugh. Akipata alama miongoni mwa alama za kubaleghe, basi huyo inakuwa ni wajibu afunge. Miongoni mwa hizo alama ni kama vile kuota, yani kwa maana yani kijana mdogo alikuwa mdogo amekuwa mpaka yani akaota mathalan akiwa anafanya mambo ya kikubwa, akiwa anafanya mambo ambayo wanayafanya watu wazima, basi hii ni alama miongoni mwa alama za mtu kuwa na baligh. Alama nyingine ambayo lau kama ataipata, yani si lazima zipate zote, akipata moja tu anahesabika amekuwa baligh. Alama nyingine atakapokuwa yani amepata nywele, ameota nywele katika sehemu zake za siri, hii ni alama miongoni mwa alama za kuhesabika kwamba yeye sasa amekuwa mkubwa.
Na miongoni mwa alama akifikisha miaka 15, hasa akiwa kijana wa kiume akifikisha miaka 15. Na vile vile kwa mtoto wa kike anaongezea jambo jingine. Mtoto wa kike atakapokuwa ametokwa na hedhi, yani akaingia katika siku zake, akiingia katika ule mzunguko wa mwezi akapata hedhi, basi hapo na yeye pia atahesabika amekuwa baligh. Kwa alama mojawapo katika hizi ambazo nimezitaja, ikiwa kijana amezipata anahesabika sasa ni wajibu afunge. Lakini sasa kijana ambaye yuko chini ya hapo, ambaye hajapata hizo alama, azoeshwe kufunga. Kijana ambaye yuko chini ya hiyo miaka au chini ya baligh azoeshwe kufunga. Itatakiwa wazazi wawazoeshe watoto wao wadogo kufunga ili wazoee. Kuna baadhi ya maeneo utakuta mtoto ashakuwa mkubwa hajafunga. Nini? Hawezi kufunga, hajazoeshwa. Wewe mtoto anazoeshwa akiwa mdogo anafunga. As-salafu salih, wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maulama waliokuja baada yao, walikuwa wakiwazoesha watoto wao kufunga. Kwa hiyo tuwazoeshe watoto wetu wadogo kufunga ili watakapokuwa saumu imekuwa ni wajibu juu yao wawe tayari washazoea. Vile vile al-aql, akili, mtu awe na akili. Mtu akiwa majnun, akawa kwa mfano mwenda wazimu, punguani, kichaa, huyo sio wajibu kufunga. Na vile vile mtoto mdogo, huyo mtoto mdogo shamtolea maelezo kwamba ye si wajibu kufunga, lakini azoeshwe katika swala zima la kufunga. Na vile vile sharti la nne, alqudratu ala sawm, mtu awe na uwezo wa kufunga. Mtu awe na uwezo wa kufunga. Mtu akiwa hana uwezo wa kufunga, basi hato itakuwa sio wajibu, hato itakuwa ni wajibu kufunga. Yani kwa mfano mtu akawa ni kinyume cha haya tuliyoyataja, yani akawa mathalan ni kafir, akawa ni mtoto mdogo, akawa yani mwendawazimu, akawa ni mgonjwa almarid, itakuwa sio wajibu kufunga. Ama masharti ambayo shurutu sihati as-sawm, masharti ambayo yanaifanya saumu iwe sahihi. Sharti la kwanza ni Uislamu. Uislamu ina maana saumu haitosii kwa kafir. Jambo la pili ni akili. Saumu haisii kwa mtu ambaye ni kichaa, mtu ambaye ni mwendawazimu, na huyo hawezi kufunga kwa sababu hana, yani hawezi kuwa na nia, hana akili, hana kadha. Kwa maana huyo inakuwa si lazima. Lakini kwa upande wa mwanamke, annaqa'u min nahwi haidhin au nifas, mwanamke inabidi awe ameepuka na hedhi au nifasi, yani ameepuka na damu ya ule mzunguko, yani akiwa na hedhi, yani mapumziko ya kila mwezi, akiingia katika siku zake mwanamke haruhusiwi kufunga, itabidi ale, alafu atakuja kulipa baada ya mwezi wa Ramadhani. Na vile vile mwanamke ambaye amejifungua bado ana damu ya uzazi, basi na yeye pia haruhusiwi kufunga mpaka damu ikate. Kwa hiyo mwanamke inabidi awe amesafika na hedhi na awe amesafika na nifasi. Dada yangu, utakapokuwa umeingia katika ule mzunguko wa mwezi, usijilazimishe kufunga. Ukifunga inawezekana ukapata hata madhambi. Haifai kufunga hali ya kuwa upo katika siku zako. Kinachotakiwa utulizane, ule kama kawaida, lakini utakuja kulipa biidhnillahi alkarim baada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia ule muda unaofunga, an yakuna alwaqtu qabilan lisawm, ule muda huo unakubali saum. Kwa maana katika masharti ya, yani kwa maana haya masharti ni masharti ya saum biljumla, sawa sawa uwe ni mwezi wa Ramadhani au uwe ni mwezi ambao sio mwezi wa Ramadhani. Kwa maana tukisema kwamba uwe ni mwezi, uwe ile saumu unayoifunga iwe inaendana na ule wakati unaokubalika kufunga.
Kwa maana hapo usifunge yaumul Eid, ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga yaumul Eid, haifai kwa Muislamu kufunga yaumul Eid, yani Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Na vile vile ayamu tashriq, ayamu tashriq haifai kufunga, nayo ni siku ya 11 Dhulhijja, 12 Dhulhijja, 13 Dhulhijja. Hizi ni ayyam aklun, ni ayamu aklin wa shurbin, ni ya masiku ya kula na kunywa, ni masiku ya kula na kunywa. Kwa hiyo hayo masiku haitofaa kwa wewe kufunga. Kwa hiyo funga masiku ambayo inakubalika. Lakini pia yani katika mwezi wa Ramadhani hayo wameelezea baadhi ya fuqaha kwamba unaweza kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kukadiria. Yani kwa mfano mtu amefungwa jela, yuko makorokoroni huko, korokoroni huko yuko jela huko amefungwa kwa mfano mathalan. Sasa alipofungwa akawa yale masiku yamemchanganya. Kwa hiyo inawezekana akaufunga mwezi wa Ramadhani kwa kukadiria, na hii ilikuwa ni katika ile somo la kuingia mwezi wa Ramadhani kwamba unaweza kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kukadiria. Hii ilikuwa inaingia katika ile somo lililopita la thubutu Ramadhani. Kwa hiyo ukajikuta unapiga mahesabu na kuchanganya ukakadiria kwamba muda ambao niliingizwa jela mpaka sasa, Allah atuepushe na haya majera, atuepushe na jela za duniani na jela za akhera, kwamba mtu akajikuta sasa anakadiria, akadiria ule muda akasema kwamba hii itakuwa ni mwezi wa Ramadhani, na yeye sasa itafaa kufunga katika wakati huo. Allahu ta'ala alam. Yani hapa tumeelezea uwajibu, mambo ambayo yanamfanya mtu iwe ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhani na masharti ambayo yanaifanya funga ya mwezi wa Ramadhani au isiyokuwa Ramadhani huwa ni sahihi. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.